Hii nimeenda kuongelea changamoto ya UTI ambayo inawatesa wanawake wengi sana. Je, ulishawahi kujiuliza kwa nini umekuwa na UTI inayojirudia mara kwa mara? Na je, ulishawahi kujiuliza kwa nini ukitibiwa haupati matokeo na ukipata matokeo yanakuwa ni ya muda mfupi? Karibu sana katika kipindi hiki cha Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Endelea kunifuatilia. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe chaneli hii ili kuendelea kuwa mwanafamilia na kupata nakala mbalimbali za afya pale tutakapokuwa tumeziupload. Zifuatazo ni aina mbili za UTI kwa wanawake. Kuna UTI ambayo inaitwa low UTI. Hii ni hatua ya ugonjwa kushambulia maeneo ya ureta na kibofu cha mkojo, ambapo katika hatua hii mgonjwa atakuwa na dalili zifuatazo: maumivu wakati wa kukojoa, kujisikia kukojoa mara kwa mara lakini kutoa mkojo kidogo tu, damu katika mkojo, maumivu ya kiuno kwa wanawake, kukojoa mkojo wenye harufu kali. Aina ya pili ya UTI ni maambukizi ya ndani ya figo. Hii ni hatua mbaya sana endapo bakteria wataanza kuingia kwenye mfumo wa damu kutoka kwenye figo. Sepsis huweza kusababisha msukumo wa damu kuwa mdogo sana. Katika hatua hii mgonjwa atakuwa na dalili zifuatazo: maumivu ya maeneo ya juu ya mgongo, homa, kutapika na kichefuchefu. Chanzo cha UTI kwa wanawake. E. coli bacteria hawa wanapoingia mwilini huenda kuathiri mfumo wa mkojo. Kinga ya mwili kutokuwa imara, immune suppression, kutumia vifaa au dawa za kuzuia mimba, kupungua kwa homoni ya estrogen, ugonjwa wa kisukari, kutumia choo kichafu, kufanya ngono isiyo salama pamoja na mimba. Sababu za UTI kwa mwanamke. Mwanamke huwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kuugua ugonjwa huu pamoja na kujirudia mara kwa mara kwa kuwa mrija wa mkojo huwa ni mfupi sana tofauti na mwanaume. Pia tundu lake la uke huwa karibu na sehemu ya haja kubwa, hivyo ni rahisi kwa bakteria kutoka kwenye choo kuingia ukeni. Pia matumizi ya baadhi ya njia za uzazi wa mpango, kemikali kali kusafishia via vya uzazi, kufikia umri wa kukoma hedhi, pamoja na ujauzito ambao hubana kibofu cha mkojo na kupunguza ufanisi wake kwenye kutoa mkojo wote huwa ni baadhi ya sababu zinazoongeza uwezekano wa mwanamke kuugua ugonjwa huu kuliko wanaume. Zifuatazo ni dalili za UTI kwa wanawake ambazo ni pamoja na hizi nitakazozieleza: kupatwa na maumivu yanayochoma wakati wa kukojoa, kujisaidia haja ndogo mara kwa mara isiyotoa mkojo mwingi, kujisaidia mkojo mweusi au ulio na chembechembe za damu na harufu kali, maumivu ya nyonga, uchovu, homa na kutapika, maumivu ya sehemu ya chini ya tumbo. Dawa za asili ambazo unaweza kuzitumia kutibu UTI ambayo inakusumbua ukiwa hapo nyumbani. Ili kuzuia UTI isijiimarishe zaidi, jaribu kutumia baking soda. Jinsi ya kutumia baking soda kutibu UTI. Chukua kijiko kimoja cha chai cha baking soda, weka kwenye glasi yenye maji na unywe mchanganyiko huu. Hii itakusaidia kupunguza makali au kuendelea kwa maambukizi ya UTI. Baking soda itapunguza hali ya asidi katika mkojo wako na kupelekea kupata nafuu haraka. Basi hakikisha unakunywa maji ya kutosha kila siku, walau glasi 8 mpaka 10 kwa Basi hakikisha unakunywa maji ya kutosha kila siku, walau glasi 8 mpaka 10 kwa siku. Unashauriwa kutumia maji yenye joto la kawaida, yani yale ambayo hajawekwa kwenye friji. Mara nyingi mtu mwenye UTI huwa na upungufu wa maji mwilini, na ikiwa mkojo wake utachunguzwa utaona ni wa rangi ya njano. Jinsi ya kutumia maji kutibu UTI kwa wanawake. Kunywa maji ya kutosha kila siku, na matokeo yake bakteria wote waliokupelekea kupata UTI watalazimishwa kutoka nje ya mwili kupitia mkojo kutokana na kukojoa mara kwa mara kama matokeo ya kunywa maji mengi, na utaona baada ya siku 4 mpaka 7 hata rangi ya mkojo itabadilika na kuwa mweupe kabisa. Kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni moja wapo ya tiba mbadala ya nguvu katika kutibu maambukizi kwenye njia ya mkojo. Ni dawa nzuri zaidi ya bakteria na virusi, na hivyo moja kwa moja kuwa muhimu katika kutibu UTI kwa wanawake. Jinsi ya kutumia kitunguu swaumu kutibu UTI. Chukua kitunguu swaumu, menya punje 6 na kisha kikatekate vipande vidogo vidogo, kisha meza kama unavyomeza dawa na maji vikombe walau 2 kila unapoenda kulala kwa muda wa siku 7. Limao.
Limao au ndimu pia ni mojawapo ya tiba mbadala ya maambukizi katika njia ya mkojo ambayo unaweza kuitumia uwapo katika mazingira yako nyumbani. Jinsi ya kutumia limao au ndimu kutibu UTI. Weka vijiko vikubwa 5 vya juisi ya limao au juisi ya ndimu na uongeze maji ya vuguvugu ili kupata robo lita na unywe kutwa mara tatu. Pia unaweza kuongeza asali vijiko vikubwa 3 ndani ya juisi ya limao au ndani ya juisi ya ndimu, ambapo mchanganyiko huo utakuondolea maumivu yatokanayo na UTI na hata kuzuia kutokwa na damu kwenye mkojo kama matokeo ya maambukizi katika njia ya mkojo, hasa kwenye kibofu cha mkojo. Vyakula vyenye vitamini. Vyakula vyenye vitamini C. Vyakula vyenye vitamini C kwa wingi husaidia kuzuia uzalishwaji wa bakteria wabaya mwilini. Unashauriwa utumie mpaka gramu 5000 za vitamini C kwa siku ikiwa unasumbuliwa na maambukizi ya mara kwa mara kwenye njia ya mkojo. Ukiacha machungwa, vitamini C pia inapatikana kwa wingi katika juisi ya ubuyu na kwenye mlonge. Hivyo hakikisha unatumia kiasi cha kutosha cha vitamini C kila siku ili kujikinga na hata kujitibu na UTI. Nanasi. Nanasi. Kula nanasi mara kwa mara ni mbinu nzuri kabisa katika kudhibiti maambukizi katika njia ya mkojo. Kwenye nanasi kuna kimeng'enya muhimu sana kijulikanacho kwa kitaalamu kama bromelain. Kula walau vipande 3 mpaka 5 vya nanasi kutakuweka mbali na ugonjwa huu wa UTI. Zabibu. Zabibu. Ulaji wa zabibu mara kwa mara unasaidia kudhibiti bakteria, ambapo unashauriwa kutumia juisi ya zabibu glasi 2 mpaka 4 kwa siku ili kujikinga na maambukizi katika njia ya mkojo. Unga utokanao na majani ya mlonge unaweza kutumika katika kutibu UTI inayojirudia mara kwa mara. Pia ni mojawapo ya tiba mbadala ya maambukizi katika njia ya mkojo ambayo unaweza kuitumia uwapo katika mazingira yako nyumbani. Jinsi ya kutumia unga wa majani ya mlonge kutibu UTI. Weka kijiko kimoja cha unga wa majani ya mlonge kwenye kikombe kilichowekwa uji au kwenye glasi iliyowekwa juisi ya matunda ulioitengeneza mwenyewe au kwenye kikombe kilichowekwa maji ya vuguvugu. Kisha kunywa mchanganyiko huo husika kutwa mara tatu. Tumia walau kwa mwezi mmoja mpaka miezi 3. Pia unashauriwa kutumia unga wa majani ya mlonge muda wote kama kinga ya mwili wako dhidi ya magonjwa. Mshubiri au mwalovela. Mshubiri au mwalovela pia ni moja wapo ya tiba mbadala ya maambukizi katika njia ya mkojo ambayo unaweza kuitumia uwapo katika mazingira yako nyumbani. Yaani moja kwa moja inatibu UTI inayojirudia mara kwa mara. Jinsi ya kutumia mshubiri au mwalovela kutibu UTI. Chukua jeli ya mshubiri vijiko vikubwa 4, changanya na maji ya kawaida ili kupata walau kikombe kimoja au robo lita. Changanya vizuri mchanganyiko huo na unywe kutwa mara 2 kwa muda wa wiki 2 au hadi utakapopona. Pia unaweza kuongeza asali ndani yake vijiko vikubwa 3 ili kupunguza ukali wa dawa hii. Mchaichai pia unafaa sana kutibu maambukizi katika njia ya mkojo. Tumia mchaichai katika mazingira yako ya nyumbani ikiwa unasumbuliwa na changamoto ya ugonjwa wa UTI. Jinsi ya kutumia majani ya mchaichai kutibu UTI. Chukua majani ya mchaichai ya kate kate vipande vidogo vidogo, alafu hivyo vipande vidogo vidogo viweke kwenye chupa ya chai. Chukua kipande cha tangawizi kiponde ponde, alafu chemsha kwenye maji kiasi cha glasi 1 au 2. Maji hayo ya tangawizi yakishachemka yachuje. Uweka maji ya tangawizi yaliyochujwa kwenye chupa ambayo kuna mchaichai na funika kwa muda wa dakika 30. Dakika 30 zikishapita, kunywa kikombe kimoja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 5 mpaka 7. Hapo utakuwa umetibu tatizo la UTI moja kwa moja. Dawa ya UTI sugu kwa Dawa ya UTI sugu kwa wanawake. Hivi unajua virutubisho vifuatavyo ambavyo ni Femicare, Lifane Diunzi pamoja na Pure and Broken vitakusaidia kutibu UTI sugu? Ndiyo, ni kweli vitakusaidia kutibu tatizo hili la UTI inayojirudia mara kwa mara.
Kupata virutubisho hivi nipigie kupitia namba hii hapa au niandikie meseji kupitia ukurasa huu ili niweze kukuhudumia popote ulipo. Lakini vizuri ukinipigia simu itakuwa rahisi kukuelekeza. Madhara ya UTI kwa wanawake. Ugonjwa huu usipotibiwa vizuri unaweza kusababisha madhara yafuatayo: figo kushindwa kufanya kazi, na hii ni hatari sana na hutokana na bakteria kushambulia figo. Magonjwa ya kibofu cha mkojo kama vile kibofu cha mkojo kuziba na kushindwa kukojoa, hali ambayo hupelekea mgonjwa kukojoa kwa mlija. Maumivu ya mgongo, kiuno na nyonga, kupoteza hamu ya tendo la ndoa, mimba kuharibika, kushindwa kubeba mimba. Jinsi ya kujikinga na UTI kwa wanawake. Kuna baadhi ya njia zinazoweza kutumika kujikinga na tatizo la UTI ya kujirudia. Mfano wa njia hizi ni pamoja na kunywa maji na vinywaji kwa wingi kila siku. Hii itakusaidia ukojoe mara kwa mara na kutoruhusu bakteria kujenga makazi kwenye njia ya mkojo. Kutokuvaa nguo za ndani zinazobana sana, badili pedi mara kwa mara uwapo katika mzunguko wa hedhi. Kuacha mazoea ya kuvaa nguo za ndani mbichi. Kujisafisha kutokea mbele baada ya haja kubwa na wakati wa kuoga ili kuzuia bakteria wasiingie kwenye uke kutoka sehemu ya haja kubwa. Kwenda haja ndogo mara tu unapomaliza tendo la kujamiana. Hii itasaidia kutokuruhusu bakteria kuingia na kujenga makazi kwenye njia ya mkojo. Kuacha tabia ya kutunza mkojo kwa muda mrefu baada ya kuhisi haja ya kukojoa. Mkojo ukikaa sana kwenye kibofu unaweza kuzalisha bakteria. Epuka kujisafisha ukeni kupita kiasi, maana uke umetengenezwa kujisafisha wenyewe kiasili. Pia epuka kupulizia marashi ukeni au kutumia pedi zenye kemikali ya kukata harufu. Katika dawa hizo zote nilizozitaja hapo juu ambazo unaweza kutengeneza au kuzipata katika mazingira ya nyumbani, unatakiwa utumie zote ili kupata matokeo mazuri na kupona kwa haraka. Nazo ni pamoja na maji ya kunywa, kitunguu saumu, limao, unga, maji ya mlonge, mshubiri na mchaichai. Lakini tuna programu maalumu ambayo inatibu tatizo hili la UTI sugu kwa mwanamke, ambayo mtu anaipata popote pale na imetengenezwa kwa vyakula na matunda mbalimbali. Utaipata popote pale. Nipigie simu niweze kukuhudumia. Thamini afya yako ili uweze kuishi maisha marefu.